Majority to be protected to move his amendment.
Ilikuwa ni hali ya nipe nikupe bungeni
Order, members.
pale wabunge wa mrengo wa handisheki hasa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walipovana na wale wa naibu wa Rais William Ruto. Kiongozi wa wengi Amos Kimunya alikabiliwa na kibarua kigumu kupitisha sheria yake ya vyama vya kisiasa.
Please move your amendment on the same clause.
Kimunya alizingirwa na wabunge ambao ni wandani wa Ruto wakijaribu kumzuia kuwasilisha sheria hiyo.
Honorable Chair, I beg to move that clause 8B of the
Sheria hiyo inapeana vyama vya kisiasa muda wa kuunda na kuhalalisha miungano ya kisiasa. Purukushani hizi zilitanda kwa muda huku kaimu spika Jessica Mbalu akijipata katika njia panda. Ili walazimu maafisa wa usalama bungeni kuingilia kati na kumpa Kimunya mwanga wa kuwasilisha mswada wake.
Your politics, please do it outside of the house.
proviso by deleting the words.
Leader of majority to be protected to move his amendment. Order, members.
Mswada huo ulipita peupe huku wabunge wa naibu wa rais William Ruto wakibwaga waziwazi. Kwa sasa vyama vya kisiasa vinavyolenga kufanya miungano ya kisiasa vinapaswa kuwasilisha ombi lao kabla ya tarehe 9 mwezi wa Aprili. Sheria hii mpya inajiri huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akijiandaa kuunda muungano wa Azimio la Umoja, muungano utakaomeza vyama mbalimbali vya kisiasa. Mbunge wa Garissa Town Aden Duale ni miongoni mwa wandani wa Ruto waliokuwa wakipinga sheria hiyo ya kutoa muda kwa miungano ya kisiasa kuundwa.
We don't want to practice politics of deceit. And we know that it is in their DNA. Madam Chair, legislation should not be used to sanitize the character and the personality of certain leaders who, when they formed CORD and NASA, they have used, and they have used parties and leaders for conmanship, for deceitful. What will change? Their DNA will not change. The member for Ruaraka, we are not in Uhuru Park where you saw in a certain character. You know?
No, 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 no. Honorable Duale, Honorable Duale, Honorable Duale.
Yeah, why is, yeah. Yes.
Hali ni sawia na muungano wa Kenya chini ya Musalia Mudavadi wa chama cha NC, Kalonzo Musyoka Wiper, Moses Wetangula Ford Kenya, Gideon Moi wa KANU na Cyrus Jirongo wa UDP wakiwa mbioni kusajili muungano wao.
Honorable Bunyasi, move your amendment on clause, subclause AC.
Yes, I moved. No, why should I drop it? I can't hear you, Majority Leader. Madam Speaker, I've already moved the amendment.
Just withdraw it.
No, no, no. No reason.
Please, can you move your proposed amendment on clause 8C?
Why would you withdraw it? Huh?
Honorable Bunyasi to be on record.
Please don't interrupt me.
Bunyasi, Bunyasi.
Madam Speaker, I need your protection. Huh? What? No, why? No, let's debate the thing. Let's debate it. Let's debate it.
Juhudi za chama cha NC kupitia mbunge wa Nambale Sakwa Bunyasi kutaka muungano wa kisiasa kuwasilisha mgombea urais pekee iliambulia patupu. Hii ni baada ya wabunge wanaoegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta na wale wa Raila Odinga kuungana na kuangusha mswada huo.
Madam Speaker, I have moved the amendment that the coalition party shall field only a presidential candidate.
Bunyasi, a man I respect, but on this particular issue, you cannot deny a party the right by law.
Wabunge 132 waliangusha mswada huo huku wabunge 111 hasa wale wanaoegemea upande wa Ruto wakiunga. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.